Pamoja na kutumika kama njia ya mawasiliano, lakini matumizi ya simu yaliyokithiri yamekuwa na matokeo tofauti kwa jamii. Safina Yasini anaangazia kiundani uraibu wa matumizi ya simu.
Mimi siwezi kuishi bila simu.
Simu huwakutanisha walio mbali na kujiona wako karibu na wapendwa wao. Ni nusu ya kuonana na kuyafahamu ya ulimwengu. Hapo kale mwishoni mwa karne ya 17 zilikuwa nyaya tu zilizotumika kwa mawasiliano hayo ya simu. Miaka ikaenda na teknolojia ikakua, zikatumika simu za mezani, zile zisizohamishika au za kukoroga. Baadaye zikaja simu za mkononi zilizofahamika kama pukuchua mahindi. Lakini teknolojia nayo ikaleta urahisi na sasa ni mwendo wa kupangusa. Kidole gumba kikisulubishwa kweli kweli. Ule msemo wa macho mbele kama tochi sasa haupo tena, maana macho sasa yako kiganjani. Salum anasema simu kwake ni mpenzi asiyeweza kuishi bila uwepo wake.
Kwa imani yangu mimi, simu ni kama na mwanamke ambaye nampenda sana. Sasa ukiniuliza kwamba unampendaje sana mke wako, linakuwa ni tatizo kidogo, huwezi kujua nampenda kiasi gani, ndio ninavyoipenda simu. Mimi naipenda sana simu.
Ndoa yake akaiweka rehani, kisa na maana simu.
Mimi niliachana na mke wangu wa kwanza, nilifunga naye ndoa kubwa tu, harusi kubwa, ila tukaachana baada ya kama miezi mitatu hivi. Lakini matatizo yalikuwa ni simu. Kwamba sasa mbona sasa muda wote uko busy mwenzangu na simu. Kuna wakati nilikuwa naenda hadi chooni.
Nyumbani nako simu ikichukua nafasi ya malezi kwa watoto.
Mimi nina familia, nina mke na watoto. Lakini kuna wakati nakuwa busy sana kuliko familia yangu.
Ule ujamaa tena hakuna, kwani kila mmoja macho yako kwenye simu.
Zungumza, mtu atilii maanani, anaendelea kujibu message ya mtu wake ambaye ana umuhimu naye. Sasa kama unaongea na umefika umri kama wa kwangu, unachukia kidogo kuona kwa nini mimi naongea jamaa anahangaika na simu.
Kuna wale ambao saa 12 simu kiganjani ni kawaida na wala haziwatoshi.
Naweza nikatumia simu hata masaa, yani nikatumia simu kwa siku, nikatumia simu zaidi ya masaa 12.
Hayo yote ni kwa sababu ya kifaa kidogo chenye herufi 4 tu, yaani simu, tena simu janja. Akili nayo ikipata ghadhabu ya utandawazi.
Mwingine anaweza kawa anaamka tu asubuhi anakagua simu yake, au pengine kaweka simu mfukoni anahisi kama inalia. Wala pengine labda anaweza kawa kasahau simu yake mahala, anaweza pengine akahuzunika sana. Na mwingine pia anaweza kawa simu yake imezima, yani anaweza akaumwa siku nzima.
Lakini yapi matumizi sahihi ya simu?
Angalau kwa siku basi mtu utumie simu kwa muda usiopungua labda masaa 4, kama pengine ufanye biashara za mtandaoni, kwa sababu kuna watu wengine simu ni ofisi.
Safina Yasin, TBC.
Asante Safina Yasini kwa taarifa hiyo. Simu hutumika kwa njia ya mawasiliano, lakini kuna matokeo tofauti kama tulivyoshuhudia hapo hapo. Simu hiyo hiyo pia kwa kiasi kikubwa hutumika kama kwa njia ya kudanganya ama uongo hivi.